Hali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, habari iliyotufikia hivi punde ni taarifa kuhusiana na binti ama star wa filamu Zailisa. Jina hili analitumia maarufu Instagram, lakini maarufu kupitia tamthilia ya JuaKali, anaitwa Naira, huyu star wa filamu, na ameshare mazito anayoyapitia kupitia mahusiano yake mpaka kupelekea kupoteza mtoto wake. Jana aliweza kushare taarifa kuhusiana na kupoteza kichanga hicho, na ujumbe wake aliweza kupost kupitia Instagram na kuandika tarehe 19 mwezi wa 8 sitaweza kuisahau. Alhamdulillah, rest in peace my mean me daughter. Aliandika ujumbe kupitia picha na kuandika caption inayosomeka, mwanzo kunukuu, asante Mwenyezi Mungu kwa hili, naamini umeona hili na limudu, ndio maana ukaruhusu nipitie. Asante. Pumzika kwa amani binti yangu, utaishi kwenye moyo na sala zangu siku zote inshallah. Nilikuwa naomba siku zote nikutane na wewe. Final nimekuona, lakini Mungu hakutaka unione. Ni mengi nimepitia magumu ya kuumiza katika kipindi chote cha ujauzito wako, lakini ulistahimili na kuwepo. Hii ilinidhihirishia kuwa wewe ni binti jasiri. Sikutegemea kama ungeniacha leo. Anyway, kazi ya Mola haina makosa. Naumia kukandwa maji ya moto bila uwepo wako. Naumia kula vyakula vya mzazi ili hali sina wa kumnyonyesha. Huwa naogopa kuangalia majeneza ya miili ya watu waliokufa, lakini leo sikuogopa, sikuchoka kukumbatia mwili wako na kukubusu kila mahali. Allah sikufuru, asante. Mwisho wa kumnukuu. Baada ya ujumbe huo mzito niliokusomea ambao ameushare siku ya jana kuhusiana na kifo cha kichanga chake, leo ameshare ujumbe mwingine mzito na picha za majeraha ambayo amekuwa akiyapitia ndani ya mahusiano yake, akidai kushambuliwa kipindi akiwa na ujauzito. Na ujumbe huu umeweza kuwaliza wengi, komenti zimekuwa ni nyingi sana. Na ujumbe huu ulianza kwa picha ambayo ndani yake ina maneno, Dear baba marehemu wa mtoto wangu, acha tu nikuambie ya moyoni, huku akinyosha mikono juu kuonyesha makubwa aliyopitia. Akashare picha nyingine ikionyesha majeraha kwenye mkono, lakini pia akashare picha nyingine akitokwa damu puani, na akashare picha nyingine ya chatting ambazo alikuwa akiziandika ama kumwandikia huyo baba wa marehemu. Lakini pia akashare picha nyingine akionyesha jeraha la mguuni kubwa ambalo likitiririka damu, na ujumbe ulikuwa unasomeka kama hivi, naomba nikunukuu kama ulivyo. Athumani, asante sana, akanyosha mikono juu na kuonyesha moyo uliopasuka, kuonyesha maumivu makubwa sana. Nilivumilia vingi walai, guys, sorry kwa hizi picha, I can't hide anymore, na nafanya hivi labda nitakuwa na amani ya moyo, kwa sababu kama kulia nimelia vya kutosha. Ochu, sina maana kwamba wewe ni mbaya kupitiliza, la hasha, kuna mema pia umenitendea kama binadamu, lakini ubaya wako ni mkubwa sana kwangu na umefunika mema yako yote. Kilichoniuma zaidi ni mapito ulionipitisha wakati wa ujauzito. Umenitesa bila kujali hata nina kiumbe chako tumboni. Ochu, umenipiga kipigo cha mbwa mwizi nikiwa na tumbo langu la miezi 8 na ukujali. Na mimi nilinyanyua miguu yangu siku ya tatu tu kuja kwenu kukuomba msamaha kwa kuhofia kuwa single mama tena. Nilijishusha, haijalishi umenikosea au nimekukosea. Ochu, sitasahau siku niliyoumwa na kupigia simu zangu hupokei, mama yangu anakupigia hupokei, unatumiwa ujumbe mfupi naumwa, tunaomba utupatie kadi ya kliniki cause ipo kwako, unajibu umesafiri ilhali upo kwenu. Haikutosha, nimetoka hospitali usiku ule nikajikaza kuja kwako tena niongee na wewe, ukagoma kunifungulia mlango. Nimekaa nje na tumbo langu usiku, manyunyu ya mvua yananipiga kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 8 usiku ndo unatoka. Asante baba. Yote 9 10, hakuna siku nililokuhitaji kama jana. Umekuja hospitali saa 9 usiku, saa 5 nimezidiwa chupu chupu nipate sijui ni kifafa au degedege, sielewi ya Arabi, lakini ukapata nguvu ya kuondoka na kuniacha na ile hali.
Kuondoka sawa Ochu, ulishindwa hata kunipigia au kumpigia hata niliokuwa naye kumuuliza naendeleaje? Nimejifungua mtoto amefariki saa 10 alfajiri na kupigia simu toka saa 10 mpaka saa 3 asubuhi. Nimepiga si chini ya mara 10. Tuseme ulilala, ulivyoamka hukukuta miss call zangu? Hata kushtuka. Una roho ya namna gani? Niambie kama kuna mahali niliwahi kukosea hata unilipe haya yote. Mtoto amefariki ndo unajali kuhusu mimi. Faraja yako mimi ya nini sasa? Nimetosheka, asante. Nimeshakusamehe fil dunia wal akhera. Nimetoa nyongo yote, niache niomboleze mwenyewe. Haya ni maneno mazito ambaye ameshare, lakini kumekuwa na komenti nyingi sana na pole nyingi sana kuhusiana na aliyopitia star huyu wa filamu. Hebu pia na wewe toa komenti yako kuhusiana na sakata hili pia, lakini pia tunafanya jitihada za kumtafuta kuangalia namna gani ashare nasi mengi aliyopitia.